Amen. Amen. Sawa. Sasa tunaendelea na mfululizo wa somo ambalo tulianza wakati fulani, namna ya kuishi katika uwezesho wa kiuungu, uwezesho wa kimungu. Unaweza kusema kati ya hayo mambo mawili, namna ya kuishi katika uwezesho wa kiungu. Na sasa tumeingia kwenye sehemu ya kwenye season ya pili sasa, ambayo tumeianza wiki iliyopita, ambayo kichwa chake kinasema namna ya kuchochea mkono wa baraka ya Mungu katika maisha yako. Namna ya kuchochea mkono wa baraka ya Mungu katika maisha yako. Na kumbuka sasa kwenye somo hili jambo kubwa tunaloliangalia, utaona kwenye hicho kichwa kimesema namna ya kuchochea. Sasa jambo kubwa tunaloliangalia kutokea hapa ni hilo neno kuchochea, ndio ambalo linatupa kutiririka kuona yale mambo yaliyoko mbele yetu. Sawa. Sasa kitabu ambacho tumekuwa tukikiangalia ambalo imekuwa ni mkazo wetu ni kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 28, ambapo ndipo mahali tunaona kwa mara ya kwanza kabisa neno baraka linatamkwa kwenye Biblia. Na ninatamani mara nyingi huwa ninapenda sana tunapoongea kwa baraka, tunapoanza kuongelea kwa dhana ya baraka, turudi kwenye mwanzo kabisa ambapo hilo neno limetamkwa, ili sasa tupate tafsiri sahihi ya baraka. Kwa sababu mara zote tunapoongea baraka, tunapoanza kuongea na baraka kwenye kanisa la kizazi tulichopo, neno baraka ni neno maarufu sana na ni neno ambalo linatajwa sana, lakini kwa bahati mbaya ni neno ambalo halijapewa ile tafsiri sahihi hasa ya baraka ni kitu gani. Na kwenye utangulizi wangu utakumbuka nilikwambia watu wengi tunaposikia neno baraka mara nyingi macho yetu yanaanza kwenda kwenye vitu fulani, kwenye mambo fulani, kwenye vitu vya kushikika, yanaenda kwenye fedha. Baraka yanaenda kwenye mali, kwenye magari, kwenye nyumba, kwenye mke na vitu vingine vya namna hiyo ambavyo vinatambulishwa kama baraka. Sasa tukajifunza tukisema hivyo ni sehemu ya baraka ama ni matokeo ya baraka, lakini vyenyewe peke yake sio baraka. Na kwa nini ni muhimu sasa kuweka msingi huu juu ya baraka? Kwa sababu kinachotokea tusipofanya definition nzuri ya baraka, tunapata aina ya Wakristo ambao wameokoka sio kwa sababu ya kurespond, ya kukubaliana na ule upendo wa Mungu kwenye maisha yao, lakini wameokoka kwa sababu waliahidiwa baraka ya vitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona sasa makanisa sasa hivi utaenda makanisa yanajaa, sehemu za maombi na maombezi zinajaa, na zinajaa watu ambao wakati mwingine sio wamekuja kupokea kile kwa sababu wameshawishika na kile ambacho Kristo amefanya katika maisha yao, ila kwa sababu kuna ahadi fulani, kuna ahadi ya kujenga nyumba, kuna ahadi ya kuolewa haraka, kuna ahadi ya kupokea fedha kwa njia ya muujiza. Kwa hiyo unaona maombi yanajaa watu kwa sababu kwenye yale maombi kuna tamko ambalo naambia utakapopita kwenye maombi haya ni lazima ile nyumba ambayo ulikuwa umeacha kuijenga kwa miaka mitatu, baada ya maombi haya ni lazima ile nyumba utaenda kuimalizia. Sema amen. Watu wanasema amen. Kwa hiyo unaona watu wanajaa, lakini msingi wa kujaa sio kufuata kazi ya Kristo alichokifanya kwenye maisha yao, lakini ni kwa sababu wana project ya ujenzi ambayo haijaisha. Na ndio hapo sasa tunapata kanisa la watu ambao hawajakomaa, kwa sababu hii dhana ya baraka haijafundishwa kwa namna inayotakiwa kufundishwa. Kwa hiyo sasa unaona tukajifunza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, anasema Mungu akawabarikia. Ndio mara ya kwanza unaona neno baraka linatajwa kwenye Biblia. Anasema Mungu akawabarikia na Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kuitawala, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo kwa haraka haraka, wale ambao ni mara ya kwanza, tukatoa tafsiri tatu kubwa za baraka. Tukasema baraka ni kitu gani? Tafsiri ya kwanza, baraka ni tamko la kimungu linalokuja na uwezesho nyuma yake. Ni tamko la kimungu linalokuja na uwezesho nyuma yake. Kwa hiyo tukaangalia sasa tafsiri ya kwanza ya baraka Unaipata kwenye hiyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa, mstari wa 28 sura ya kwanza. Lakini pia ukienda Mwanzo 12 mstari wa pili, Mwanzo sura ya 10 utaona Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22 na Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, utaona ina define ili kwamba baraka ni tamko la kimungu linalokuja na uwezesho nyuma yake. Kwa hiyo ukisoma kwenye mistari hii yote niliyoisoma, utaona mara zote anaposema Mungu akawabarikia, kinachofuata baada ya kusema Mungu akawabarikia, utaona linafuata tamko. Anasema Mungu akabarikia, alafu Mungu akawaambia. Ukienda na kwenye hivyo vitabu vingine, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Kwa hiyo baraka ni zaidi ya kitu, lakini ni tamko ambalo lile tamko linapokuja kwenye maisha yako huwa linakuja na uwezesho fulani nyuma yake. Na ndiyo maana sasa wengi kwa kutokujua, wakati mwingine hata sisi watumishi imetokea mara nyingi huwa tunatamka tu baraka kama salamu. Ukikutana na mtu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, amina, Mungu akubariki. Okay, ni vizuri, lakini mara nyingi sasa ukishaelewa kwamba baraka ni tamko, mara itakusaidia unapoona tamko linatoka madhabahuni ya kwamba Mungu akubariki, utalichukua lile tamko kwa userious wake, kwa sababu ndani ya lile tamko kuna uwezesho wa kukupatia yale unayohitaji kwa wakati huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa hii dhana, hautaliacha tamko la kubarikiwa lipite kwenye maisha yako. Na ukitaka kugundua kwamba hii ni dhana ngumu kidogo kuielewa, ingetokea mtu anakwambia Mungu akubariki na mtu anatoa 100,000 anakupa, wewe kwa haraka haraka utachukua kitu gani hapa? Yaani kutokea kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu huyu ambaye yuko tayari kusema Mungu akubariki, alafu kwenye huyu ambaye anataka atoe shilingi 100,000 hapo afu akupe haraka haraka, utapokea kitu gani? Kimsingi kwa akili ya haraka haraka utaipigia mahesabu fedha, kwa sababu unajua fedha ndio unayohitaji. Lakini kumbe ile baraka, lile neno la linalosema Mungu akubariki, lile ni tamko la kiungu ambalo nyuma ya lile tamko linakuja na uwezesho wa chochote ambacho kinahitajika kwenye maisha yako. Jamani, amina. Sijui kama umenielewa. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, baraka tukasema ni tamko la kimungu ambalo linapotamkwa linakuja na uwezesho. Lakini jambo la pili ambalo litakusaidia, baraka ni kitu gani? Baraka ni utoshelevu katika nafsi ya mtu unaoletwa na Mungu wala sio vitu. Tukajifunza tukasema utoshelevu wa nafsi ya mtu huwa unaletwa na Mungu na sio vitu. Na ndio maana wako watu wengi waliodhani wakipata fedha, wakipata nyumba, wakipata ndoa, wakipata vitu, walidhani kuna namna fulani nitakuwa nimejaa. Sasa na kwenye tafsiri ya pili, ngoja nikupeleke mbali kidogo. Ni vizuri ukaelewa kwenye mwanadamu jinsi aliyoumbwa, mwanadamu jinsi ambavyo Mungu amemuumba, ndani yake, ndani ya mwanadamu, kwenye roho, yule mtu wa ndani ana kitu kinaitwa ombwe. Yule mtu wa ndani. Na lile ombwe la mtu wa ndani kimsingi huwa halijazwi na kitu kingine chochote isipokuwa uwepo wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ndio utakumbuka aliongea mchungaji Jumapili wakati anafundisha, akasema kitu very powerful. Akasema nafsi ambayo imewahi kuonja uwepo wa Mungu. Wangapi wanakumbuka hilo neno? Nafsi ambayo imewahi kuonja uwepo wa Mungu, inapotoka katika ule uwepo wa Mungu, hakuna mahali pa mahangaiko hiyo nafsi inaweza kukaa kama nje ya uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nafsi ilipokuwa katika uwepo wa Mungu ilionja kitu kinaitwa utosherevu, baraka ya utoshelevu. Hiyo nafsi iliyoko ndani ya uwepo wa Mungu inaweza isiwe na fedha ndiyo, lakini kwa sababu iko katika uwepo wa Mungu inaonja kitu kinaitwa utoshelevu. Na ndio maana nasema wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana, wala hawana pa kuwakwasa. Amani nyingi inatokana na kitu gani? Kwa sababu Mungu anapoingia kwenye maisha yako ana tabia ya kujaza lile ombwe, na ukishajaziwa lile ombwe, ama una fedha wakati huo hauna fedha, unakuwa na furaha kwenye maisha yako. Na ndio maana Paulo anaandika anasema furahini katika Bwana siku zote, anasema furaha. Na Paulo anaandika kwa habari ya furaha wakati yeye yuko kifungoni. Sasa ni kama ni vitu vinavyoleta furaha. Kwa nini Paulo anaandika furahini? Kwa sababu ndani yake kuna nafasi imejazwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kuna mtu ananielewa. Na kuna nafasi. Na sasa wengi kwa kutokujua hili. Sasa watu wengi ambao hawajawahi kushika hela wanadhaniaga ile nafasi ya ndani, nikipata mimi milioni 50 ndio nitajaza lile gap.
Kama mtu hajawahi kuoa au kuolewa, kuna gap la ndani, anasema mimi yani nikipata mume mimi mtaona hata nitakavyomtumikia Mungu. Anadhani ndio kuna lile gap litajazwa, alafu unapata wiki ya kwanza tunakusubiri umtumikie Mungu kama ambavyo ulituahidi, wiki ya pili unagundua maisha ni yale yale, kuna kakitu bado. Na ndio maana kuna watu wanakufa, wanahangaika, wanatafuta fedha, wakishazipata amezipata zote alizozipata, alafu anagundua bado sijatosheka. Jamani, amina. Na hii ni vizuri tuiweke msingi, kwa sababu tumefika wakati, tuliongea wiki iliyopita, tumefika wakati fedha imepewa nafasi ambayo kimsingi sio nafasi yake. Fedha ni muhimu, lakini imepewa nafasi kubwa mno kiasi kwamba watu wako tayari kufanya chochote kwa sababu wanadhani utoshelevu utaletwa na vitu au fedha. Kwa hiyo baraka, kitu cha pili ni ule utoshelevu wa ndani, ambao ule utoshelevu hauletwi na vitu, unaletwa na Mungu. Jambo la tatu, baraka ni kitu gani? Ni uwezesho wa Mungu katika mazingira ama zaidi ya mazingira uliopo. Uwezesho wa kimungu katika mazingira ama zaidi ya mazingira uliopo. Tukaangalia tena sifa ama mambo mawili ambayo yatakuonyesha kwamba hii baraka ni baraka ya kimungu. Jambo la kwanza tukasema hiyo baraka ili iwe na sifa ya kuwa baraka ya kimungu kwenye maisha yako, na hivyo vitu ambavyo Mungu amekubariki navyo ili tuone vina sifa. Kitu cha kwanza, hiyo baraka huwa inakuwa ni baraka kwa watu wengine pia. Amina. Tukasema sifa ya kwanza, Mungu anapokubariki ile baraka huwa sio kwa ajili ya kujikusanyia peke yako, huwa ni kwa ajili ya watu wengine. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2. Lakini sifa ya pili, baraka ya Mungu haichangamani na majuto ama na huzuni ndani yake. Kitabu cha Mithali sura ile ya 10 mstari wa 22. Kwa hiyo najaribu kukupitisha haraka mahali ambapo tumeshapita, ambapo kutakusaidia sana. Kwa hiyo tukaangalia pia jambo kubwa, tukasema kwamba kigezo cha baraka ya kimungu sasa, na hapa ndipo ambapo tuliweka msingi wetu na tukaishia hapo, ndipo ambapo natamani kuanza somo langu sasa ya leo. Tukasema kigezo cha baraka ya kimungu kwenye maisha ya mtu, baraka ya kimungu kanuni yake ni mahusiano na sio nini? Mabadilishano. Wangapi wanakumbuka hicho kitu? Baraka ya Mungu ni mahusiano na sio mabadilishano. Kwa hiyo watu wote wanaokuja mbele za Bwana kufanya vitu ili Mungu afanye vitu kwa ajili yao kwa sababu ya kile walichokifanya, una miss ama unakosa ile essence ya baraka ya kimungu kwenye maisha yako, kwa sababu kwenye kanuni ya ufalme wa Mungu baraka iko based kwenye mahusiano na sio mabadilishano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukielewa hii kanuni itakusaidia sana. Na tukaangalia watu wawili ambao walikuwa wamebarikiwa sana kwenye eneo la fedha, kwenye utumishi, kwenye eneo kila kitu. Tukamwangalia Ibrahimu, tukamwangalia pamoja na Daudi, na tukaangalia tukasema vitu hivi vinavyowafanya hao watu wote ni watu ambao Mungu aliwaita marafiki, Mungu alihusiana nao kwa karibu, lakini mambo makubwa yanayowafanya hawa watu wakawa kwenye njia inayofanana ni kwa sababu wote kiwango chao cha mahusiano walikitanguliza kwanza mahusiano na Mungu kuliko mabadilishano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu alipomwambia Ibrahimu atoke, Ibrahimu alitoka wakati bado ahadi haijatimia. Maana yake Ibrahimu aliitikia kwanza ile nafasi ya upendo wa Mungu wa kutoka, na alipotoka, na ndio unaona akaenda akabarikiwa huko mbele. Na utaona kuna wakati Mungu anapomjaribu Ibrahimu kwa habari ya Isaka, anapomjaribu, Biblia inasema Ibrahimu alienda akafanya kama Mungu ambavyo alikuwa amemtaka afanye. Alafu unaona matokeo, Mungu anasema kwa sababu haukunizuilia neno hata mwanao wa pekee. Maana yake Mungu alichokuwa anakiona kilichotokea pale, alafu anatamka ya kwamba kwa sababu hujanizuilia hata mwanao wa pekee, nimeapa katika jina langu kukubariki, nitakubariki. Kwa hiyo unaona matokeo ya baraka ya Ibrahimu kutokea hapa haikuwa kwenye kutoa kwake, lakini ulikuwa ni moyo nyuma ya kile alichotaka kukitoa. Kwa sababu kumbuka tukasema watu wengi wanafundisha hili andiko, lakini kimsingi baraka hii ya sura 22 kitabu cha Mwanzo sura ya 12, sura ya 22 mstari wa 12, kinachotokea hapa Ibrahimu hakubarikiwa kwa sababu wametoa, kwa sababu kimsingi hakuna kitu alichokitoa Ibrahimu. Tunakumbuka Mungu alimwambia mtoe mwanao mlete, lakini alipofika pale alipotaka kutoa, Biblia inasema malaika akatokea akamwambia Ibrahimu, usimnyoshee mtoto wako huo mkono, usimchinje Isaka. Alafu akamwambia tazama kondoo yuko nyuma yako, chukua umtoe sadaka. Kwa hiyo tafsiri inayotuonyesha hapa ni Mungu ndio alitoa, sio Ibrahimu.
Kwa hiyo kilichofanya Ibrahimu akabarikiwa hapa sio kutoa, ni moyo wa kupenda ambao ulitaka kumpelekea atoe. Jamani amina. Jamani amina. Kwa hiyo unaona kumbe hata sadaka yenye baraka ya Bwana ni ile inayotokea ndani ya moyo wa mtu. Mtu ambapo anafanya kwa kusherekea. Jamani amina. Anapofanya kwa kusherekea na wakati mwingine unatoa, sio, unajua kuna kutoa kwa kusherekea, ninatoa kwa kupenda kwa sababu Mungu amenipa vingi, ninatoa. Hiyo ipo, lakini pia kwenye dhana ya kutoa kuna wakati unatoa sio kwamba unasherekea, unatoa kwa sababu unapenda. Aha. Wale wote ambao wamewahi kupenda wanaelewa. Kuna wakati inabidi ujinyime wewe, alafu umtoe unayempenda ili unayempenda afurahi. Na ndio ukijua hapo utagundua kwa nini kuna wakati Mungu unajiuliza, unaona mbona nasikia kabisa mimi ninacho hichi hichi lakini nasikia sauti ya kutoa. No, Mungu anachokifanya hataki kukufilisi, anapima kiwango chako cha upendo. Kwa hiyo issue hapa ni upendo. Kwa hiyo nakazia kwamba baraka ya kimungu kanuni yake sio mabadilishano bali ni nini? Mahusiano. Jamani amina. Haya sasa twende mbele sasa tukaangalie. Twende mbele kwenye somo la letu la leo tukaangalie kitu ambacho kinasema njia sasa ambazo zinapitisha baraka za Mungu kwenye maisha yetu, njia ambazo zinatumika. Kumbuka tunaangalia namna ambavyo unaweza ukachochea mkono wa baraka wa Mungu. Kwa hiyo njia ambazo zinapitisha baraka ya Mungu kwa mwanadamu. Njia ya kwanza inaitwa njia ya wokovu. Njia ya kwanza inaitwa njia ya wokovu. Sasa utaona tunapoongelea kwa habari ya baraka sasa, hakuna baraka kubwa mtu anaweza kupokea kwenye maisha yake kama baraka ya kupewa uhakika wa umilele wake. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Alafu akafanyaje? Akamtoa mwanaye wa pekee ili kila anayeamini asipotee bali apokee baraka ya nini? Ya uzima wa milele. Kwa hiyo channel ya kwanza kubwa ya baraka kwenye maisha ya mtu ni channel ya wokovu, ambayo kutokea kwenye chaneli hii chaneli zingine zote zinatiririka kutokea hapo juu. Kwa hiyo yoyote atakaye kufundisha baraka wakati hajakupa hii njia ya kwanza ya wokovu, hana mema na maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa yoyote atakaye kwambia njoo upokee gari lakini hajali kwa habari ya umilele wako. Jamani, kwani wangapi walionunua magari mazuri na yale magari yakapata ajali wakafa wakapotea? Ni wangapi? Na wote wanakuaga hawajaokoka au na waliookoka wapo? Na waliookoka si ni wapo? Kwa hiyo kama baraka ni vitu, maana yake hii baraka imempoteza huyu mtu. Lakini kama baraka ya kwanza ni wokovu, maana yake hata unapoondoka katika maisha haya, kwa sababu una kiwango cha baraka ya juu kuliko, una uhakika na kesho yako. Ngoja nikwambie jamani, hakuna kitu ambacho kinaleta raha kwenye maisha kama kuwa na uhakika na kesho yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye maisha ya kawaida nikawa nasoma research fulani, wanasema nchi zenye huzuni. Wangapi wamewahi kuona hicho kitu? Wakaona zimeshe ni nchi zenye huzuni, na kuna nchi fulani na yenyewe ikasemekana ina huzuni. Sasa nikawa naangalia ni vigezo gani ambavyo vinafanya hizi nchi ziwe na huzuni. Kigezo cha kwanza wanasema ni kukosa hela kwenye mifuko yao. Kigezo cha pili wanasema kutokuwa na uhakika na kesho yao. Maana yake kile kigezo cha kukosa fedha kinamfanya mtu kutokuwa na uhakika na kesho. Kwa hiyo kutokuwa na uhakika na kesho ya mtu kumbe kunazalishaga huzuni ndani ya mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikawa nawatania watu mahali fulani nikasema ukiona unaogopa sana kufa ni dalili ya kwamba hauna uhakika na kesho yako. Unajua kuna namna ambayo kuna watu wanaogopa kufa kiasi kwamba hata ukitaja tu kifo kwamba ikitokea Mungu amenichukua utasikia jamani, msiseme maneno yanaumba, lakini yani ndio kiwango anacho. Lakini ukisema ikitokea nimejenga gorofa, Hasemi maneno yanaumba, hasemi maneno ya, yaani yeye kwenye yale negative kwamba ikitokea nimeondoka, anasema mtumishi usiseme hivyo. Kwa sababu gani? Ndani yake kumejawa na uoga. Lakini ngoja nikwambie, unapopokea baraka ya kwanza ya wokovu inakuhakikishia uzima wa milele, na ule uzima wa milele unapokuwa na hakikisho ndani yako, na ndio utaona mtu anapata ujasiri. Ndio Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida, kwa sababu ninajua hata nikifa leo ninakokwenda ninakujua. Na mimi nikwambie wewe umebarikiwa kwa sababu kesho yako ni njema hapa duniani na maisha baada ya hapa duniani, una uhakika na kesho yako. Kwa hiyo mtu yoyote atakaye hubiri kwa habari ya baraka na asikwambie wokovu, amekiuka kanuni ya baraka. Maana hakuna baraka kubwa kuliko wokovu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii ndio njia ya kwanza kubwa ambayo inasababisha watu wabarikiwe. Na ndio ukiona kitabu cha Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 26, anasema Yesu, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote, akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Maana Yesu anapoongea atafaidiwa mtu akiupata, atafaidika nini mtu akipata vitu vyote ulimwengu wote? Maana yake uwe tajiri kiasi gani, uwe na mali kiasi gani, lakini kama hauna uhakika na kesho yako, maana yake wewe haujabarikiwa bado, una vitu. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu mwenye vitu na aliyebarikiwa. Kwa unaweza kuwa una milioni 500 kwenye akaunti yako, umefika kwenye level ya kuitwa bilionea, lakini kama hii ya kwanza haijawa sehemu ya maisha yako, wewe ni bilionea ila hujabarikiwa. Hivyo ni vitu viwili tofauti sana. Wewe una gari nzuri ila hujafanyaje? Hujabarikiwa. Na ndio maana mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hata kama uko hapa unakuja tu kusali, lakini bado wokovu haujafanyika kuwa sehemu ya maisha yako, usiondoke mpaka leo umepokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana hiyo ndiyo tiketi yako ya kwanza. Yaani baraka zote zinaanzia hapa. Ili mtu aitwe amebarikiwa, sifa ya kwanza ni wokovu. Achana na watu wanaoenda kanisani wakaendesha magari. Bwana Yesu asifiwe, amen. Nilikuja hapa sina gari, lakini nimefika hapa mwezi wa 3 nina gari, haleluya. Anaonyesha funguo, watu amen. Alafu anarudi mtaani, akirudi mtaani maisha yake ya kawaida vile vile. Bwana Yesu asifiwe, nilikuja hapa nilikuwa sina nyumba, mimi nilikuwa ni mtu, sasa nina nyumba, funguo hizi hapa, haleluya, watu amen. Lakini akirudi kule nyumbani kwake, kwenye nyumba aliyoijenga, bundi tu akipita usiku anatafuta kichupa kilipo, kwamba ngoja ninyunyize, yako wapi? Anatafuta, baba bundi anapiga simu, baba bundi wamekuja. Maana yake huyu mtu amepokea kitu lakini bado hajapokea baraka. Mtu aliyepokea baraka ya wokovu, hata kwenye kile Mungu alichokupa, una uwezo wa kusimama kwa miguu yako na kuanza kufanya mambo ambayo watu waliookoka wanafanya, kwa sababu wewe baraka yako sio ya mchongo, baraka yako ni ya kimungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ninatamani likukae kwenye akili yako, hakuna baraka kubwa zaidi ya wokovu. Waliookoka waseme amen. Waliookoka waseme nimebarikiwa. Waliookoka waseme nimebarikiwa. Na ndio maana kuna mahali anaandika, nimesahau ile andiko, nafikiri kwenye Warumi ama Waebrania, anaandika anasema, yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine pamoja? Maana yake kumbe kama Mungu alikupa Yesu, hiyo nyumba ni kitu kidogo sana. Maana yake thamani kwake ilikuwa ni Yesu kwanza. Kwa hiyo kama alitupa Yesu, atakosaje kukukirimia mambo mengine? Sasa watu wanatafuta mambo mengine alafu wanasahau Yesu ambaye ndio center. Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliwapenda walimwengu, akamtoa mwanae wa pekee Yesu, ili kila anayemwamini asifanyaje? Asipotee, apokee baraka ya umilele, baraka ya kwanza. Kwa hiyo chaneli ya kwanza ambayo inapitisha baraka ya kimungu kwenye maisha yako ni chaneli ya wokovu. Jamani, amina.
Lakini chaneli ya pili ambayo ni chanzo cha baraka kwenye maisha ya mtu, ambayo hapa nitakaa kidogo, ni kuutanguliza ufalme wa Mungu. Kuutanguliza ufalme wa Mungu. Na utaona kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, andiko maarufu sana, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa anapoongea kwa habari ya dhana ya ufalme ama kuutanguliza ufalme wa Mungu, ni kitu kipana kidogo ambacho ndani yake kuna mambo kama matatu natamani nikwambie. Jambo la kwanza tunaposema kwa kuutanguliza ufalme wa Mungu, moja ni kuviheshimu Mungu anavyoviheshimu. Dhana ya kwanza tunapoongea kwa habari ya kuutanguliza ufalme wa Mungu, jambo la kwanza ni kuviheshimu vile ambavyo Mungu anaviheshimu. Lakini jambo la pili, kutanguliza ufalme wa Mungu, dhana ya pili ya kutanguliza ufalme wa Mungu ni kuvipenda vile ambavyo Mungu anavipenda. Kuvipenda vile ambavyo Mungu anavipenda. Nimekwambia jambo la kwanza ni kuviheshimu vile ambavyo Mungu anaviheshimu. Jambo la pili, kuvipenda vile ambavyo Mungu anavipenda. Jambo la tatu ama dhana ya tatu ni kuvipa kipaumbele vile ambavyo Mungu anavipa kipaumbele. Tunapoongea kwa habari ya dhana ya ufalme wa Mungu, tunaongea haya mambo makubwa matatu. Kuvipa kipaumbele vile ambavyo Mungu anavipa kipaumbele, kuvipenda vile ambavyo Mungu anavipenda, kuviheshimu vile ambavyo Mungu anaviheshimu. Sasa kwenye baraka, tunapoanza kuongelea somo hili la baraka, baraka zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Baraka ya kwanza inaitwa baraka ya neema. Kundi la kwanza la baraka inaitwa baraka ya neema. Kundi la pili la baraka linaitwa conditional blessing, ama baraka yenye vigezo. Sasa baraka ya kwanza hii, baraka ya neema, ndiyo baraka ambayo kila mtu hapa anayo. Hii kila mtu anayo, ni baraka ya neema. Yaani hiyo neema imefunuliwa kwa watu wote, na hiyo ndio inaitoka baraka ya wokovu. Yaani wewe hakuna kitu ulikifanya ili uokoke. Si unajua hicho kitu eh? Yaani hakuna kitu chochote ulikifanya ili upokee baraka ya wokovu. Hiyo ni baraka ya kwanza. Lakini ngoja nikwambie, kwenye baraka, kuanzia hii baraka ya vigezo na masharti kuzingatiwa, hapa ndio tunapopishanaga. Kwa hiyo baraka ya umilele unayo, ila sasa kuna kanuni usipozifuata, hii baraka ya maisha ya hapa duniani, hapa hii ambayo Mungu anaongea na Habil baada ya Habil na Kain kutoa sadaka, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Mungu anamwambia Kain, anamwambia je, ukitenda vyema hautapata kibali? Kwa hiyo kumbe kibali ama ile baraka ya pale haikutokana na neema kwamba imefunuliwa kwa watu wote, lakini ilitokana na namna ambavyo alitenda kwenye kurespond kwenye ile baraka. Kwa hiyo hapa sasa ndio kunapoanzaga kutupishanisha watu tuliookoka. Maana wote tumepokea baraka ya kwanza ya neema ya wokovu, lakini wapo ambao wanaenda extra mile kufanya vitu fulani ambavyo hivyo vitu vinazalisha sasa chaneli nyingine ya baraka ya watu kubarikiwa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao, ikiwemo kwenye maeneo ya uchumi, ikiwemo kwenye familia, ikiwemo kwenye maeneo mbalimbali yaliyotuzunguka. Sasa ndio hapo ambapo natamani leo tupaongelee. Kwa hiyo kwenye hiyo conditional blessing, kitu cha kwanza ambacho tunakiona ni hii njia ya kutanguliza ufalme wa Mungu. Sasa nimekwambia mambo haya matatu ni kuvipenda vile ambavyo Mungu anavipenda, kuviheshimu vile Mungu ambavyo anaviheshimu, na kuvifanyaje? Jambo la tatu nimesema kufanyaje? Kuvipa kipaumbele vile ambavyo Mungu anavipa kipaumbele. Sasa utaona tumeanza kujifunza series ya mission hapa, utume wa Mungu kwa mwanadamu. Na hili somo nina link kule kule ambako tunatokea kule kwenye utume wa Mungu mwanadamu. Sasa utagundua kwamba kwenye siku ya kwanza tulipoanza kuangalia utume wa Mungu mwanadamu, jambo kubwa tuliloliona, tuliona Mungu anachukia dhambi ila anawapenda wenye dhambi. Wangapi wanakumbuka hicho kitu? Mungu anachukia dhambi ila anawapenda wenye nini? Wenye dhambi. Na tukasema sasa hii baraka ya pili ya ufalme wa Mungu ni kuvipenda vile ambavyo Mungu anafanyaje? Sasa hapo unavipendaje? Ndio tunaingia hapa sasa. Kuvipenda vile Mungu ambavyo anavipenda. Na utagundua kwenye maisha yetu tumezungukwa na watu wengi sana, wakati mwingine ambao Tuna uhakika kabisa mioyoni mwetu, tuna uhakika kabisa kwenye maisha yetu, maisha yao hawajapatanishwa bado na Mungu. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni wafanyakazi wenzetu, wengine tunaishi nao mule tulipoishi nao. Na unajua kabisa ya kwamba ikitokea mtu amepoteza nafasi ya kumwamini Yesu akiwa mzima, akifa, si unajua kinachotokea bila Yesu? Akifa kinachotokea nini? Ni hukumu. Kama ataweza kusurvive kwenye zile dhiki kuu, hizo ni story nyingine ambazo hizo ni wachache sana. Lakini akifa bila Yesu una uhakika ni hukumu. Na Yesu anasema hapendi apotee hata nani, hata moja. Maana yake hata yule uliyoko naye, maana yake akipotea kwa hali ile ya kutokusikia, maana yake Mungu hafurahii kifo cha nani? Cha mwenye dhambi. Come on, twende taratibu. Mungu hafurahii kifo cha nani? Cha mwenye dhambi. Maana yake una uhakika ya kwamba kifo cha mtu huyo kikitokea hajapokea baraka ya wokovu, Mungu atahuzunishwa. Kwa sababu gani? Anampenda huyo mtu. Kama Mungu anampenda, na dhana ya baraka hii ni kuvipenda vile vitu Mungu anavyovipenda, maana yake wewe sehemu yako ya kurespond kumpenda yule ambaye Mungu anampenda ni kumwambia kwa habari ya baraka ya kwanza ya umilele wake. Sasa hebu turudi hapa haraka kwenye mazingira yako yale unayokaa pale nyumbani, kwenye mazingira yako unayoishi pale kazini. Ni watu wangapi ambao hawana baraka hii ya kwanza ya wokovu na haujawahi kuwaambia juu ya baraka ya kwanza ya wokovu? Unajua hili swala ni kama jepesi sana. Mimi zamani sijajua wale watu wa zamani wanaweza, Bibi International wanaweza kanisaidia. Zamani story nilizokuwa nazisikia, haiwezekani ukasafiri na mtu kwenye basi moja. Hata achana na hii unatoka Dar unaenda, unatoka Dodoma unaenda Dar masaa 8. Achana na hii. Hata tu masaa 2. Alafu usimuulize kwa habari ya nini? Ya wokovu. Lakini jamani tuweni wa kweli. Siku hizi unatoka hapa mpaka Kigoma kilomita 900. Jambo ulilouliza unauliza, umesikia vita ya Ukraine? Unaanza umesikia vita? Ni huzuni, ni huzuni. Watu kama wale mtapiga story, mtahama kwenye vita, mtaingia kwenye chama. Kwa hiyo umeona, mtaingia kwenye chama, mtaanza kuongelea ajali. I say, ni huzuni. Umesikia masaa yanakatika na baadaye utashuka na agana, hey, bwana, kwa heri, kwa heri, haujatamka neno. Sasa kwa hiyo umegundua kuna mlango wa baraka tayari wewe umeshaufunga kwenye maisha yako, maana haujakipenda kile Mungu anachokipenda. Maana yake kama ungekipenda ilikuwa lazima ushare ujumbe wa upendo kwa kile Mungu ana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaona mazingira yaliyokuzunguka, una watu sasa hivi asilimia kubwa ya watu waliookoka wanafanya kazi kwenye mazingira ya watu ambao hawajaokoka na hawajui wale waliookoka kwamba wameokoka. Yaani hapa hata tukisema tupige msako kazini kwako, wangapi wanajua wewe ni mlokole? Au siku moja tuseme bwana anakuja kutembelea kazini hapo. Mtumishi, ungekuja Jumatano inayokuja tuna vikao. Kumbe unakwepa kwa sababu unajua ukifika pale si Bwana asifiwe zitakuwa nyingi. Hey, unaendeleaje mtumishi? Bwana asifiwe. Na wewe Bwana asifiwe pale hawajui. Ndio unamwambia mtu Bwana asifiwe anasema mm. Unakutana na mtu Bwana asifiwe, Kwa sababu gani? Kinywani mwake watu waliomzunguka hawana ushuhuda na wokovu walio. Na watu wa Mungu, haya mambo yanaonekana ni madogo sana, lakini hili sio jambo dogo. Kama umekaa kwenye jamii ambayo haina uhakika na wokovu wako, something is not right with you. Yanaonekana ni kama mambo madogo sana, lakini ni mambo ambayo ndio yanafunga milango ya baraka za kimungu kwenye maisha yetu. Unajua, unapotengeneza standard ya wokovu kwenye mazingira uliopo, kuna vitu unaanza kujiepusha. Unajua, na kuna wakati mwingine tunaingia kwenye majaribu ambayo yanatushinda kwa sababu hatukujitambulisha.
Watu waliojitambulisha hapa wanaelewa. Wewe hata kwenye ukoo wako wakitaka kupiga dili fulani lazima wewe usiwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajua wewe ukiwepo hicho kitu hakitajadilika, na ndio maana wakitaka kufanya mambo. Sasa wewe hujajitambulisha, kwa hiyo wanataka kupiga dili na wewe wanakuita. Hapa tutapiga hivi na hivi. Sasa wewe moyoni unahukumiwa, lakini kwa sababu hujajitambulisha huwezi kunyanyua mdomo wako ukasema kwamba jamani hichi mnachokifanya sio sawa, kwa sababu wanakumbuka na wewe una issue yako. Ukisema tu sio sawa, nakwambia kwa ile ilikuwa sawa, ile ya mwezi wa 3. Kwa hiyo hii ndio sio sawa. Amani, amina. Kwa hiyo unaona sehemu ya kwanza ambayo itafungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Hebu anza kufanya hizo zoezi. Anza kujizoesha kusema sema kwa habari ya Yesu. Maana unachokifanya unashare ujumbe. Unajua kinachotokea? Kuna wakati fulani nikawa ninaomba maombi fulani kwenye maisha yangu. Alafu nikapata andiko lile analosema ya kwamba mzae matunda, alafu matunda yapate kufanyaje? Yapate kukaa. Alafu yakishakaa ndio anasema ili mkimuomba Baba lolote kwa jina langu afanyaje? Awape. Kwa hiyo nikagundua, aha, kwa hiyo kumbe condition ya kupewa, ya kuomba na kupewa imefungamanishwa kwenye kuzaa nini? Matunda. Yaani matunda yakifanyaje? Yakakaa. Nikaanza kutafuta, hivi mimi katika matunda niliyowahi kuzaa ni tunda gani limekaa? Na anaposema kuzaa matunda manake ni kumletea Bwana mavuno. Jamani, amina. Nikatafuta tunda lililokaa. Baadaye akili ikanijia, nikasema wewe unahangaika kitu gani, mke wako yuko humu ndani? Nikaangalia nikagundua mke wangu tunda limekaa lile. Nikaenda kwa baba nikamwambia, baba muangalie mama yule, tunda langu lile limekaa. Sasa wewe leo tukikwambia tunda lililokaa kwenye maisha yako ni kitu gani hasa ambacho unacho, una ujasiri wa kumuomba Mungu kwa sababu ya tunda lile? Mungu ninaomba. Mtu wa Mungu, mwaka huu umeshashuhudia watu wangapi? Ai, sema masomo ya hivi hampendagi. Mwaka huu umeshashuhudia watu wangapi? Yaani watu wangapi tayari wameshasikia kutokea kwenye kinywa chako? Aya, sio mwaka huu, toka umeokoka wewe umeshawahi kumuokokesha nani? Sio kama nakutafakarisha. Kwani nikwambie, huu ni mlango wa baraka mkubwa sana. Huu ni mlango wa baraka mkubwa sana. Na ndio maana watu wanaomtumikia Mungu wanabarikiwaga sana, ni kwa sababu ya hizi nafsi zinazokubali. Wakati watu wakiangalia sema, unajua mchungaji anabarikiwa kwa sababu kanisa ni kubwa. No, ni nafsi na moyo ndio unafanya mtu baraka. Hii ni channel ya mlango wa baraka. Nakupa siri, hii ni channel ya mlango wa baraka. Yaani kiwango chako cha mavuno kwa Mungu ni kiwango cha channel yako ya baraka kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana makanisa yote, nilikuwa nafanya hii research, makanisa yote yanayoitwa makanisa yaliyobarikiwa, angalia sifa yao moja, yana sifa moja common inayofanana, ni kutoka, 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 kwenda kubariki watu wengine, kutangaza kwa watu wengine. Makanisa ya kimisheni, makanisa ya kitume ndio yanaitwa makanisa yaliyofanyaje? Yaliyobarikiwa. Kwa mfano, mimi sikupata neema ya kwenda Berege kwa sababu ya madarasa. Kwa hiyo mazingira ya pale hata siyafahamu, lakini I can imagine yule mchungaji kwenda amekaa pale kwa miaka aliyokaa, alafu unaitwa mkutano kijiji kizima kinakuja, alafu wanaokoka watu 1000. Jumapili ya kwanza mchungaji anapata watu wapya 100. Hivi unadhani maombi atakayoomba yule mwamba ni maombi ya kawaida? Yaani yule sasa hivi ukitaja neno ICC, hata kama alikuwa anakula, kwa sababu ya alama ambayo watu wa Mungu wameiacha pale, moyoni mwake anashtuka. Wewe si kuna watu wamewahi kuacha alama kwenye maisha yako kiasi kwamba wakitajwa kuna kitu kinashtuka ndani. Sasa angalia namna ambavyo mtu ambaye amekata tamaa, amekuwa pale kwa muda mrefu, mnaenda mnafanya hivyo, mnajenga na nyumba. Huyo mtu anapoenda mbele za Baba anaweza asiseme maneno yoyote, machozi yake yakawa ni maneno 1000 ambayo yanakuwakilisha mbele. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini tusifanye zaidi? Unajua Si ndio kanuni imefichika hapa? Kama kanuni imefichika hapa na imefumbuliwa, kwa nini na sisi tusichangamke? Jamani amina. Jamani amina. Na ndio maana sasa kutokea hapa kwenye kuvipenda Mungu anavyovipenda, wakati wowote unaposikia kuna chochote kimetangazwa kwa ajili ya Bwana, taka kuwa nafasi ya hicho kitu. Jamani amina. Unajua tunaposema hapa jamani Berege waliokoka watu 1000 tulienda, kiukweli kama hukushiriki kwa nia, kwa namna moja au nyingine, moyoni mwako unajikuta kama sio sehemu ya lile jambo. Ila hata kama ulitoa 5,000, unaposikia ripoti kuna changamko fulani linakuja ndani yako kwamba na hao 1000 hao na mimi nimo kwenye hao 1000, na mimi nimo. Sasa ndio nakwambia namna ya kubarikiwa ni kuvipenda vile ambavyo Mungu anafanyaje? Anavipenda. Ni kuvipenda. Mungu anapenda wenye dhambi. Unapoona mahali popote pana fursa ya kuchangamkia wenye dhambi, jiingize, dive, ingia humo, utaona Mungu akifungua milango kwenye maisha yako. Na mimi ngoja nikutamkie kwa jina la Yesu, wewe ambaye ni shabiki wa Injili, Bwana akubariki katika jina la Yesu. Wewe ambaye unashiriki kwa ajili ya kuwabariki wengine, Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Kama unapokea sema amen. Kuvipenda vile ambavyo Mungu anavipenda. Jambo la pili, kuviheshimu vile Mungu anavyoviheshimu. Sasa kwenye kuviheshimu vile Mungu anavyoviheshimu ni pamoja na kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Kwenye kitabu cha Yohana anasema mtu akinitumikia Baba atafanyaje? Atamheshimu. Kwa sasa hapa pia, kwa sababu kwa kadiri tunavyozidi kwenda utakuja kugundua huko mbele kuna mlango mwingine wa baraka, kuna channel. Okay, ngoja nitumie neno hili. Kuna channel ama njia nyingine ya baraka huko mbele tutakuja kuona inaitwa watumishi wa Mungu. Lakini sasa hii baraka pia iko conditional. Maana yake kama Mungu anawaheshimu hao watu, na wewe kwa nafasi yako unatakiwa kufanyaje? Kuheshimu. Na sasa hapa kwenye kuheshimu ni jambo moja ambalo litakusaidia sana. Baraka za kimungu kutoka kwa watumishi wa Mungu hazitokagi mpaka umeheshimu yale mafuta. Na ndio maana nasema yoyote atakayempokea nabii kama nani? Kama nabii atapata baraka ya nani? Ya nabii. Na lile neno analotumia pale nabii anamaanisha yoyote atakayempokea mtumishi wangu kama mtumishi. Maana yake kumbe kuna kumpokea nabii kama mjomba wako. Kuna kumpokea nabii kama mdogo wako. Anasema yoyote atakayempokea mtumishi wangu kama mtumishi wangu. Maana yake kumbe kuna kama nyingine haijatajwa, lakini inawezekana. Kwani kilichotokea kwa kina Haruni juu ya Musa ni nini? So kuna muona Musa huyu ni mdogo wetu. Kwa hiyo kama wewe unajikuta nani unaongea na Mungu? Maana yake nini? Kuna protocol akaivunja. Mungu mwenyewe akasema nikitaka kuongea na ninyi wengine, nyinyi mtaota usiku. Maana kiwango chenu cha usikivu ni mpaka ulale akili, ndio maana nitakuja kwa ndoto. Lakini kwa mtumishi wangu nani? Musa, nitaongea naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Maana yake sisi wote ni watumishi wa Mungu, lakini ukweli usiopingika, kuna viwango na kuna ofisi Mungu alizoziweka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe huwezi ukatamka baraka ya kikuhani. Wangapi walisikia ile somo la baraka ya kikuhani? Wewe njoo hapa madhabahuni, sema Mwenyezi Mungu akubariki. Nyosha mkono. Hamna kitu kinaingia mwanangu. Unakuwa tu kama unaimba ngonjera. Usema ninaweka jina la Bwana juu yako. Njoo, yani kwa umri wako na nafasi yako yote ulionayo, sema, alafu tamka baraka ya kikuhani. Kwa sababu gani? Protocol ya kimungu hairuhusu hivyo. Kwa hiyo kuna channels ambazo Mungu ameziweka. Kwa hiyo sasa ili upokee hii baraka ya mtumishi wa Mungu lazima uheshimu. Kwa sababu Mungu anamheshimu na wewe fanyaje? Na sasa kuna tofauti kati ya kuheshimu na kumwabudu mtu. Maana sasa hivi tupo kwenye kiwango ambacho tunaposema kuheshimu imeenda mbali. Yaani nikawa naona mahali pamoja mtu mmoja anaingia mtumishi wa Mungu, alafu yule sijui ndio MC nani anaamrisha watu, haya watu wote down on your knees, piga magoti watu wote. Kwa hiyo watu wote sio hata kwa hiari, wakapiga magoti. Mtumishi wa Mungu anaingia. Na kuna maeneo huwezi ukamsalimia hata kama wewe upigaji magoti, huwezi ukamsalimia mchungaji hivi umesimama.
Hata kama kwenu hujawahi kupiga magoti, inabidi upige magoti. Shalom baba. Na hujawahi kupiga magoti hata kwa baba yako mzazi. Sasa hii sio heshima hii. Hichi ni kitu kingine kabisa. Huu ni unafiki na hii ni ibada ya sanamu. No, mimi ninaelewa kuna moment Mungu anaweza kaziachilia wakati fulani kwenye na ukajua kabisa huyu anayeongea sasa ni Mungu, na ukajua kuna moment za namna hiyo. Hata mimi nimewahi kupiga magoti mara nyingi sana. I understand. Hata yani tena naweza hata nikalala. Yani kabisa. Ninajua kuna moment, lakini sasa sio kila tukikutana jamani, wewe si utaumwa miguu sasa, wewe huwezi hata tukikutana. Shalom baba. Kila nikikuona shalom baba. We umalizi miaka 60 wewe. Utaanza kuumwa miguu, unasema sasa ninaona nina roho ya vipingamizi kwenye miguu. Amna. Kumbe we maisha yako hujazoea kufanyaje? Sisi Wahehe sisi kwenye kusalimiana, wamama wa Kihehe wanapiga magoti mpaka chini hivi. Mimi mama yangu mpaka leo hata akiwa anasalimia, hata kama mtumishi anaenda hivi. Sasa mke wangu alipokuja nyumbani akawa anaziona hizo ziko nyingi yani hivi. Na yeye ni Mmasai mwanangu. Sasa umeona huyo, kuna siku akasema kwa hiyo ni na mimi niwe napiga magoti. Nikamuuliza kwenu unapigaga? Akaniambia sisi tunasalimiana. Nikamwambia kama mnasalimiana kwenu hampigi magoti, unaona nipigie mia nini sasa? Tusalimiane tu mwanangu, umeamkaje vizuri, endelea na maisha yako, mimi nipite hivi. Wewe, kwa sababu sio kitu cha kwako. Jamani, amina. Sio kitu cha kwako. Ninajua ndio kuna baadhi ya mataifa heshima hata kwa wanaume, ninajua wanapigaga magoti. Ninajua kuna baadhi ya mataifa, lakini ninachosema kuheshimu watumishi wa Mungu hapa, ninamaanisha ni kile kitu genuine cha ndani. Unapomuona yule mtu uone kwamba huyu mtu anamwakilisha Mungu hapa mahali alipomweka, na uheshimu, kwa sababu kiukweli usipoweza kumheshimu mtumishi wa Mungu, huwezi kumheshimu Mungu. Anasema utampendaje Mungu usiyefanyaje? Usiyemuona. Usipompenda jirani. Sasa utampendaje Mungu utamheshimuje Mungu usiyemuona kama haumheshimu mtumishi wake unayemuona? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wengi hapa sasa tumefungiwa baraka zetu. Nikakupa ushuhuda. Unakumbuka ushuhuda wa yule mama ambaye mimba yake ilipitiliza miezi 10? Alafu nikaenda kumuombea. Nilipoenda kumuombea, nataka kwenda kumwangalia mtoto, baba wa mtoto anasema ana maroho huyu, sitaki aguse mwanangu. I say, yani ile kitu hili ni uva mpaka kesho. Yaani mtu ameshika ujauzito mwezi wa kwanza, wa pili, wa saba, mwezi wa 9 hajadeliver. Amefika mwezi wa 10 hajajifungua. Nikasikia maelekezo niende nikamuombee. Nikamuombea, jioni yake akajifungua. Alafu siku amerudi nyumbani, naenda kumuona mtoto. Yeye na mume wake wanadiscuss mimi na maroho. Sema asimshike mwanangu huyo, ana maroho huyo. Ukweli ni kwamba hakuna jambo baya niliwaombea. Lakini moyo wangu nilikuja. Na yale ni maombi tosha, ngoja nikwambie. Moyo, kwa sababu kwa kweli nijisikia vibaya sana. Nikakunja moyo, yani nikakunja kabisa, kwa mimi na maroho. Lile neno lilikaa muda mrefu sana na mimi. Na ndio maana nikamwambia Mungu sasa, yani ndio nikagundua ile siku kwamba mimi kumbe hata sifanani hata uchungaji. Nikamwambia Mungu basi tu nijaze na mafuta yako sasa. Kama tu unaomba mpaka watu wanapona na bado unaambiwa una maroho. Hata Yesu aliambiwa hivyo, ama kwa Belzebul anatoka ana maroho. Sasa wale watu kuna kipindi kigumu sana walipita ambacho moyoni nilishuhudiwa, nikaambiwa nenda wafuate nyumbani tena mara ya pili kawaambie umewasamehe. Na ilinichukua muda mrefu sana kukubaliana na hiyo sauti. Kwa sababu na nilipopata nasikia kwamba hawa watu kuna kipindi kigumu wanakipitia kwa sababu hili jambo, ile akili ya kibinadamu unaambia mimi sina maroho. Yaani ndio akili ya kibinadamu inavyosema. Akili ya binadamu inataka ya kazi zaidi. Unasema mimi sina maroho. Alafu moyo unasema mimi lakini sijawaombea kitu.
Mimi sijaomba kitu, lakini mimi sina maroho moyoni. Baadaye Roho wa Mungu akaendelea kurudia tena, ikabidi siku niende nikagonga hodi. Karibu, nikaenda nikakaa. Jamani mnaendelea? Ah, karibu. Karibu pastor. Sasa hivi tena nimekuwa pastor, sio uncle tena. Maana zamani nilikuwa naitwa uncle. Karibu pastor. Sema jamani, mimi nimekuja na jambo moja. Nimekuja kuwaambia nimewasamehe. Wakajifanya wanaangaliana hawajui. Nikasema siku ile mliposema na maroho nilisikia. Sasa ndo nimewasamehe ile sasa, ile ya maroho. Nikaomba nao. Kwa hiyo unaona, kuto kuheshimu vitu ambavyo Mungu anaviheshimu kunafunga mila. Na hili ni jaribu la walokole wa siku nyingi. Watu wote waliookoka miaka mingi, hili ndio candidate wazuri wa kuto kuviheshimu Mungu anavyoviheshimu. Kwa hiyo nikwambie, mimi ninaweza nisikubaliane na tabia ya mtu. Ninaweza nisikubaliane na mtu, wakati mwingine hata na fundisho lake. Lakini inapofika moyoni mwangu ninashawishika huyu ni mtumishi wa Mungu, nitafunga kinywa changu, nitaacha Mungu amalizane naye. Ninaweza, yani kuna watu wengi mimi nawafahamu, unaona kabisa mbona kama kuna kitu hakiko sawa, lakini as long as mimi, ngoja nikwambie, wakati Samueli anaitwa na Mungu, kuhani Eli alikuwa tayari ameshapoteza kabisa kusikia sauti ya Mungu. Lakini miaka aliyekuwa ametembea ya Mungu, Samueli ilibidi apokee uzoefu kutoka kwa Eli, japokuwa Eli sauti ya Mungu imezima. Sauti inasikika kwa Samueli, lakini mtu wa kuitafsiri ni Eli. Sasa imagine Samueli na Eli wasingekuwa na mahusiano. Manake kuna protocol ingekuwa imevunjwa na Samueli alikuwa anapoteza. Na ndio maana Samueli anaitwa na Mungu, anaenda anagonga kwa Eli. I like this. Tena angalia, kwa nini Samueli anaitwa mara tatu zote, anaitwa na Mungu anaenda kwa Eli? Manake Mungu alimuita Samueli kwa sauti anayoijua. Na ndio maana kuna wakati Mungu ataongea na wewe kwa sauti unayo, na kondoo zangu huisikia na wanaijua sauti yangu. Na ndio maana mara zote unapofika madhabahuni, kwa sababu hii ndiyo sauti ambayo Mungu amekuwekea na unaijua, asilimia nyingi za majibu yako yapo kwenye madhabahu kuliko kwenye mhubiri wa Marekani. Aya, hapo nimewavuruga. Ngoja hata mimi hao wa Marekani nawapenda na waangaliaga, lakini ngoja nikwambie, hakuna wakati, unajua Mungu anapokupanda hapa, anajua malisho yako yako hapa, chakula chako kiko hapa. Kwa hiyo sisi tunapojifungiaga tunaomba kwa sababu tuna neno la Bwana kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo Mungu anaongea na Samueli kutokea kwenye sauti ya Eli. Mungu anaongeaga na sauti unayoijua. Na ndio maana kiongozi wako wa kiroho anapokuambia subiri, nina tena. Sasa wengi unajua shida pia shida nzuri ukimtumikia Mungu pia kwa moyo wa uelekevu, kuna wakati hautaki sana kuwafanyia watu maamuzi. Tofauti na kule unaambiwa kuanzia leo wewe usimuoe huyu na huyu usimuoe, na unaitika. Ukija huku sio tusemagi hivyo. Unaambiwa tunaona kama subiri. Moyoni naona kama ile sauti ya ninaona kama, ile sauti usiipoteze. Huwa ni sauti ya Mungu inazungumza kwa kinywa cha sauti unayoielewa. Watu wa Mungu, Mungu hana bezi. Mungu hana bezi kwamba atatokea atakwambia mwanangu, mwanangu, utasikia radi huko. Sasa huyo mtu usiolewe naye, kwa sababu tazama mbele yako kuna giza. Hamna kitu. Utakutana na mtumishi, utakutana na sauti unayoijua, sauti unayoijua. Tena kuna wakati hata mjapanga appointment, unafika tu kwambia hivi lile swala lako lilifikia wapi? Sasa kwa kweli baba tumefika pazuri. Akwambia lakini ninaona kama, hebu subiri tumuombe Mungu. Toa Mungu, heshimu. Hiyo ni sauti ya Mungu. Kuviheshimu vile ambavyo Mungu. Wewe kama Mungu anasema mtu akinitumikia baba atamheshimu, wewe ni nani usimheshimu mtumishi wa Mungu?
Na block ya baraka. Na ndio maana kuna watu wananena kwa lugha la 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 miaka yote, lakini kuna milango imefungwa kwa sababu wamefeli hapo. Warumi 7:7, na sio wala sio jambo la kusadikika ya kwamba mkubwa humbariki. Kwenye ufalme wa mbinguni hatubarikiani sisi wenyewe. Hakuna comrade anayembariki comrade mwenzie. Na ndio maana be very careful. Na hii makanisa ya Pentecoste, haya makanisa tunayojiita tunahubiri, tunayosema tunahubiri injili sisi, na tunahubiri hiyo injili kweli ni njema. Washirika wa makanisa haya mwe makini sana, kwa sababu huyu baba hana bodyguard hapa, na kwa sababu kuna wakati anaweza akakupa access, njoo nipigie simu wakati wowote, mnaweza mkaenda hata kula naye nyama. Chunga sana mahusiano nao, chunga sana. Ndio maana mara zote ninajiepusha sana kukaa karibu mara nyingi sana na watu walio juu yangu. Wewe shida yako umewazoea sana watumishi wa Mungu. Ndio unaweza kumuona, bro, pastor wako uko shwari bro. Sawa, ni sawa, lakini kuna ngoja nikwambie, hakunaga watu wanao, hakuna mtu anayepokea baraka kwenye level ambayo hayuko tayari kushuka kwenye mamlaka hiyo level. Na ndio maana Yesu pamoja na ubabe wake alifanya miujiza michache sana Nazareti, kwa sababu walimuona huyu ni mtoto wa mtaani kwetu. Yesu si amekuwa Nazareti pale, inawezekana Yesu alikuwa ana lingi lake anapita nalo akiwa mdogo, ndi leo anamuona mkombozi. Sawa, wale mablaza wakubwa wanafikiria huyu dogo. Huyu dogo wewe si ndio ulikuwa unakaa kina Yusufu pale? Wewe ndio mkombozi. Acha kufundisha nini? Mkono wa Mungu ukishakuwa juu ya mtu akatiwa mafuta na akatangazwa kwamba ni kuanzia sasa amepewa ofisi fulani ya kimungu, hata kama ni kwenye level ya ushemasi, muheshimu huyo mtu. Kuna hatua ameshakuacha. Kuna hatua ameshakuacha. Yaani mkono ule unapowekwa juu ya mtu pap na ukaachiliwa, tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna frequency zimebadilika. Ghafla anakuwa ana sauti juu yako. Sasa wengi hatubarikiwi. Na ngoja nikwambie, hata wale tunaosemaga watu wa imani potofu, wale watu wanabarikiwa kwa sababu kama kuna kanuni wanaiheshimu, ni kanuni ya kuheshimu vitu ambavyo Mungu anaviheshimu. Mimi napenda sana watu kwa mfano, mimi research yangu ndogo, okay. Moja kati ya taifa ambalo Mungu amelitumia kwa Afrika ni Nigeria. Sasa ukishataja Nigeria, watu wanarudi nyuma. Wewe kwambie kama ambavyo kuna watumishi wa uongo Nigeria na wa ukweli wapo wengi. Wengi sana wapo wa ukweli. Na aidha unataka au hautaki, wale watu Mungu amewatumia mahali fulani kwenye kuivuruga hii Afrika. Mataifa ya West Africa, Ghana, Nigeria, ndio utaona ni mataifa ambayo kuna watu wakubwa wa Mungu waliofanya vitu vikubwa. Lakini kanuni ambayo nimeandika hata kwenye kitabu changu cha Uamsho, kanuni iliyowasaidia sana wale watu ni kanuni ya ulezi na uwana. Wale watu kwa mtu anaitwa baba, wanajua kuheshimu baba zao wa kiroho. Sisi huku hatujui kuheshimu baba zetu wa kiroho. Huku si tunaishi kwenye utawala wa kambale, kila mtu mkubwa, kila mtu ana ndevu huku. Jamani, amina. Hapo uliponyamaza ndio unaona kama sasa Yesu anakusaidia yani hapo. Tunaishi kwenye utawala ambao kila mtu sasa, na sijui kwa nini Roho Mungu ametaka nikae hapa, ngoja tu nikae hapa hapa, tukimalizia hapa tutaomba, mbona muda tunao, tutaomba Mungu, tutarudia tena tulipobakiza. Lakini hichi ni kitu cha muhimu sana ambacho kimewafungia watu wengi baraka. Na especially huwa nikifundisha napenda kusema, especially kama wewe Mungu amekupa access ya kuwa karibu sana na watumishi wa Mungu, ni kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Usipojiangalia ni kwa ajili ya baraka yako au kwa ajili ya uangamivu wako. Kwa kadiri unavyozidi kusogea kwenye maisha yake, unazidi kugundua pia na ubinadamu wake. Lakini haimaanishi kwamba mafuta hayapo juu yake. Na watu wengi ndio wamepigwa hapo.
Akamwambia nani? Pastor Fred, Na yule sisi, yani yule sisi mtu wetu. Sawa. Amna nini? Yule si mtu, yani yule, mimi namjua yule. Mimi kwanza hata mchungaji yule, mimi naweza nikapiga si hata saa 8 usiku. Umeona hicho kitu? Taratibu unaanza kupotea. Na jamani, upotovu haujagi kwa maana ya upotovu. Nasemaga mara zote shetani hana nini? Mapembe. Kwamba atakuja na mapembe. Mimi ni shetani. Anakuja kuanza kukupa tu njia taratibu, unaanza kuchomoka. Kuja kuangalia umeenda kwenye mstari wa mbali sana, umekitumia kinywa chako kuto kuviheshimu. Na hapo nisikufiche, baraka hautaiona ya Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Kuviheshimu vile ambavyo Mungu anaviheshimu. Lakini jambo la mwisho ambalo natamani tumalizie tuombe Mungu ni kuvipa kipaumbele vile vitu ambavyo Mungu anavipa kipaumbele. Kuna mambo ambayo kwenye moyo wa Mungu ndiyo mambo ya kwanza. Kuna mambo ambayo kwenye moyo wa Mungu ndiyo mambo yaliyotangulia. Na ndio maana anasema jamani, tafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana yake yale ambayo yametangulia kwa Bwana. Nikapenda ushuhuda wa mhubiri fulani, nampenda sana. Anasema walipokuwa Mungu amemfanikisha sana yule mtu kiroho, kimwili, kwenye kila eneo. Anasema walipokuwa vijana wakawa wamekusanyika na vijana wenzie, wakawa wamemfuata, wameenda wanamwambia, bwana, sisi tunaenda mlimani kufanya nini? Tunafunga maombi ya siku 3. Kufanya nini? Naombea mke. Wakaenda mlimani, wakamwambia bwana, twende. Akasema sasa mimi mke wangu yupo kwenye Mathayo 6:33. Akawajibu hilo jibu. Mke wangu yupo kwenye Mathayo 6:33. Kwa sababu gani? Alishajua ya kwamba kama nina uwezo wa kuvitanguliza, utafuteni kwanza. Kwanza, hilo neno kwanza ndio natamani ulishike hapo. Kwanza, kama nina uwezo wa kutanguliza maslahi ya Mungu kwanza mbele, maana yake Mungu hawezi akashindwa kunipa mimi mke. Akapata ufunuo. Na amepata mke mzuri, ana watoto wazuri, na wanasema watoto wa watumishi wa Mungu wakubwa hawafanyagi vizuri. Yeye kwa neema ya Mungu watoto wake wote ni madaktari, ni wachungaji, I mean. Binti yake wa mwisho akawa na mwaka jana alikuwa anapokea PhD, alafu anasema baba yake alikuwa hajui kama huyo binti anasoma hata PhD, amekaribia kutunukiwa, akaenda akamwambia baba, namshukuru Mungu ninapokea PhD yangu. Baba yake akamwambia ilikuwa lazima iwe hivyo. Kwa sababu gani? Ukiyasikiliza ni kama maneno ya ujeuri, lakini ndani huyu mtu anajua investment yaliyoifanya na Mungu wake lazima itazaa matokeo ya aina fulani. Lazima itazaa. Ngoja nikwambie, unapokuwa na uhakika wa kuvitanguliza vitu ambavyo Mungu anavitanguliza, ni lazima kuna mambo yatazaliwa kwenye maisha yako ambayo hayo mambo sio fedha yako ingekupa, sio jina lako lingekupa, sio akili yako, lakini ni matokeo ya baraka ya Bwana katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea wewe ambaye umekuwa ni shabiki wa mambo ya Mungu, umeyatanguliza mambo ya Mungu mbele kabla ya mambo yako, Bwana akubariki katika jina la Yesu. Nasema Bwana akubariki katika jina la Yesu. Kuna wakati unaona kabisa hata wewe unahitaji, lakini kwa sababu unampenda Mungu unaamua kuweka kwa ajili ya Mungu. Ngoja nikwambie, anasema Daudi hajawahi kuona mwenye haki hakiachwa. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, hautaachwa wewe kwa jina la Yesu. As long as moyo wako uko sawa katika unayoyafanya, hautaachwa kwa jina la Yesu. Mungu atakukumbuka wewe, atakumbuka watoto wako, atakumbuka watoto na watoto wako. Jina lako likitajwa, Mungu ataliheshimisha katika jina la Yesu Kristo. Jamani, amina. Kuweka kipaumbele kwenye mambo ya Mungu. Na ndio maana hakuna mtu ambaye amebarikiwa, hayupo ambaye hakuweka kipaumbele Kwenye mambo ya Mungu. Nikakufundisha Jumatano iliyopita kilichomfanya Daudi akabarikiwa. Unakumbuka wakati Daudi anaenda kutoa sadaka, Biblia inasema wakati anapoenda kutoa sadaka kuna mtu mmoja anaitwa Arauna Myebusi, akaenda akataka kumpa Daudi kiwanja bure, ampe ng'ombe bure, ampe kila kitu bure. Daudi anaenda anasema, ni sitamtolea Mungu kisicho ni gharimu chochote. Manake Daudi anataka poketi yake, mfuko wake, hazina yake iungamanishwe na kile ambacho Mungu. Huko ndiko kumpenda Mungu. Huko ndiko kumpenda Mungu. Watu wa Mungu, unataka baraka? Unataka baraka? Vipende Mungu anavyovipenda, viheshimu Mungu anavyoviheshimu, vipe kipaumbele Mungu anavyovipa kipaumbele. Hebu nyosha mikono yako juu pale ulipo. Sema, Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako na nimeelewa chanzo changu cha baraka kiko ndani yako. Ninayoyasumbukia yako ndani yako. Ninayoyatafuta yako ndani yako. Paza sauti, Yesu, Yesu, nisaidie kuviheshimu unavyoviheshimu. Nisaidie kuvipenda unavyovipenda. Nisaidie kuvipa kipaumbele unavyovipa kipaumbele. Sema tena, Yesu, Yesu, ninaomba nisaidie kuvipenda unavyovipenda, kuviheshimu unavyoviheshimu, kuvipa kipaumbele unavyovipa kipaumbele, katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja omba mbele za Bwana, omba rehema. Ikiwa ni rehema, omba rehema. Ikiwa ni mazidisho, omba mazidisho. Ikiwa ni kuomba Bwana akupeleke kwenye hatua nyingine, omba Bwana akupeleke kwenye hatua nyingine. Lakini katika jina la Yesu, nenda mbele za Bwana. Mara zote Mungu anapoachilia neno huwa limekuja kwa mtu fulani. Wengine mtaomba rehema kwa Bwana kutokana na kutokutenda kwa namna iliyo sahihi. Wengine mtaomba neema ya kwenda viwango vingine. Wengine mtaomba neema ya uwezesho ya kuwa na jicho la kujua vile ambavyo Mungu amevipa kipaumbele, ili na wewe uvipe kipaumbele. Hebu mtu wa Mungu, kama umenielewa, paza sauti yako ya maombi ya mtu anayemaanisha kwa Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwenye maisha yetu. Neno lako ambalo umelileta kwa ajili yetu. Neno hili sio kwa ajili ya jirani yangu, ni kwa ajili ya kwangu mimi binafsi na maisha yangu unayafahamu. Yesu, ninaomba ni rehemu pale mahali ambapo sikuviheshimu vile unavyoviheshimu, sikuvipenda vile unavyovipenda, sikuvipa kipaumbele vile unavyovipa kipaumbele. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Na sasa Bwana, ninaomba neema katika jina la Yesu ya kufanya zaidi, ikiwa ni kwenye umisheni, ikiwa ni kwenye eneo la utumishi, ikiwa ni kwenye eneo la huduma yangu, nipe neema ya kufanya zaidi katika jina la Yesu. Nipe neema ya kukutamka kwa wasiokujua. Umisheni uanze nyumbani kwangu, uanze kwenye kazi yangu, utume uanze kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwa familia yangu, kwa watu walionizunguka, katika jina la Yesu Kristo.
Sharamakana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shatakana maramayana. Shana maramamayana maka. Karabayana mashika. Karabayana mashika. Katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Katika jina la Yesu. Nasikia kukuombea maombi ya ujasiri ya kutamka neno la Mungu kwa watu waliokuzunguka. Kuna mtu unasema nimesikia neno hili natamani kufanya lakini sina nasikia niombe maombi ya kukutamkia ujasiri. Hautapata pumziko ndani yako mpaka utakaposema kwa huyo uliyekaa naye kitu kimoja kwenye basi, ofisini, kwenye familia yako.